Kweli dunia imeisha.
Halo wewe, mimi nimeota bonge la ndoto mbaya yani. Yaani nimetoka usingizini nimeota ndoto mbaya kweli yani.
Wewe unipite mimi, nakwambia kweli dunia imeisha.
Na umeota?
Nimeota.
Mbona upo vile vile ulipokuwa umelala? Hujakuwa nasema yote umeota nini? Au kuna vingine umeota huko kwenye nani? Hebu funua tuone.
Nimeota ndoto.
Ah, eh. Ndoto gani?
Yaani huwezi amini kaka.
Eh.
Nimeota umekufa.
Ai. We acha masiara bwana, mimi siwezi kufa. Si huyu hapa mimi naongea. Si mimi kakako hapa nipo nani Haruna?
Yaani bora hata ungekufa. Kwenye msiba wako wamepika dagaa kamba.
Eh.
Bora hata ingekuwa dagaa kamba. Wale dagaa wale ukiwapika wale wanakuangalia, wale wanakudoa macho wale kama umewakosea. Wale dagaa wale wa uchungwa.
Dagaa uchungu. Kwenye msiba wangu mimi.
Alafu na ugali wa muhogo.
Ah, we acha masiara bwana wewe. We kweli? Nani kiongozi? Alikuwa kinani kiongozi?
Kiongozi alikuwa she nanili yule.
Yupi?
She Kamote.
Oh, bondeni hapa?
Yule pendo.
Mimi ndo kila siku nakwambia, yani mimi huu mtaani mtaa huu watu wananichukia watu. Mimi watu wananichukia. Mimi si kwa sababu nani mambo ya nani ya IT yanaweza sana ndio maana watu wananichukia.
Alafu umeona sasa kuna jamaa limejitokeza linakudai.
Kwenye msiba hakuna ananidai mimi. Mimi sidaiwi. Sasa ukisikia nani nini, ukisikia nani mdogo Haruna? Yaani ukisikia kufa kufaana ndio hiyo. Kwenye msiba wako mtu akudai lakini anakuja kuongeza kama anakudai.
Na kuna mdada alijitokeza.
Eh.
Yule mkaka sijui eti mgeto ulimleta mdada eti.
Ah, sijaleta mdada mimi.
Kuna basi kuwezekana mbele utaleta. Kuna mdada kajitokeza mkaka.
Eh.
Hiyo. Yule mkaka sijui alinipeleka geto kwake.
Eh.
Anavaa kondomu.
Mimi?
Yaani usiamini blaza.
Ah.
Alafu se. Yaani afu anasema kondomu yenyewe
Aintoe. Ah, ya. Ah, basi kudisia. Ah! Wewe watu hujatu nani? Lakini michango vipi?
Anasema inakupwepweta.
Aya. Watu hey! Aya, da.
Eti mkasa kondomu zake.
Kasaumu.
Eti.
Michango vipi michango? Kuhusu michango.
Ilikuja basi hata hiyo yenyewe 200 tu.
Eh. Ah, kuna deki. No.
Hivi kaka, kwenye msiba wako mimi wakula dagaa mimi. Dagaa wenye bora hata wangeungwa.
Kumbe ujue, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa?
Dagaa wajaungwa.
Hicho ulichokiota huenda kisiwe cha ukweli, kwa sababu sio ukweli. Lakini ungekuwa labda kwa mfano labda wewe unapenda penda kuswali, hiyo ingekuwa labda baadaye ndio inakuja kuwa hivyo.
Wewe mimi hapa mimi ndo napenda kuswali.
Eh.
Labda baadaye wewe hapo utamleta mdemu.
Hamna, wewe hauna maono yoyote. Yaani hapo tu ni kwa sababu wewe jana kukula nani, kula ugali na maharage pamoja na dagaa, ndio maana umeziotaota dagaa wewe, umeota ndoto za ajabu ajabu.
Itakuwa nayo.
Eh, hivyo vitu sio vya kula usiku. Ugali nani alikwambia ugali unaliwa usiku?
Afu usema nalo neno lakini
Eh, ugali sio kula usiku, ndio hizi ndoto sasa.
na ile ya kuleta demu alafu sijui kondomu inakupepeta.
Hizo sio zote, hizo zote sizo. Eh, kwa hiyo ulichokiota wewe ni feki. Hicho sio cha kweli, hicho ni feki chote. Nisikize sasa.
Na wewe kumbuka uliniambia umeota ndoto. Umeota ndoto gani?
Mimi sasa ndio balaa. Mimi lakini mimi ukiniangalia wewe niangalie tu vizuri. Mimi nina nani ya kwa ushe.
Alafu sasa kwenye msiba wako, ngoja. Kwenye msiba wako kuna majamani nimeona pembeni wawili wanaongea.
Eh.
Kuna kafara.
Wewe.
Kafara hiyo inatakiwa mtu ambayo amekufa umpididi. Afu watu wanakuja kukupididi wewe.
Ah. Wewe.
Nimeota. Mimi ndo pale nikajitokeza.
Hey. Wewe.
Yaani hicho ndo cha kushangaza zaidi kunishtua.
Hey.
Pale nikajitokeza. Kaka, nimekutasha kupididi.
Amna, uliangalia vibaya. Mimi nikifa mimi nakuwaga mbishi. Hoja niona. Sasa mimi ni moto, ujue nini? Ni moto kwanza nimepanda kwenye gari. Haya magari ya kusafiria wanyama yale.
Wanaita mbuga za wanyama.
Yale manini.
Umepanda mbuga za wanyama?
Mimi sasa ndo nimeajiriwa pale, mimi ndo dereva. Nimeendesha ile gari, endeshe. Nibeba wazungu. Mikumi, tukapita hadi Serengeti, tukaingia Serengeti.
Ile tunaingia Ngorongoro tu pap. Ukifika Ngorongoro ndio hizi ndio Ngorongoro. Hii kwa mfano hii ndio Ngorongoro.
Hii hapa ndo Ngorongoro.
Hapa sasa ndio Ngorongoro. Yaani hapa sasa ndio unaingia Ngorongoro. Hapa mkono wa kushoto kama unaonaga vizuri. Unakuwa na mbuga ya wanyama nyingine. Selous.
Selous.
Sasa wakati tunafika pale hapo kuna kuwaga na kona kali mno. Kuna kuwa na makameramani wengi wengi hapo wakula chuma, sijui shida hapa, sijui nani. Pale huyu ukiangalia vizuri.
Kido.
Kido ila siku hizi ashuti. Unachuma?
Kache.
Kalikuwa kadogo. Kalikuwa kadogo mno kale kipindi hicho. Kipindi hicho tunashuti kuna nini zile kula chuma? Kalikuwa kadogo mno, akajui lolote. Sasa wakati nataka kuingia sasa nipige kona kuingia pale nani Ngorongoro sasa. Wale wazungu wasishuke kwenye gari, gari ipo speed.
Itakuwa walikuwa afu mimi nikaota ndoto. Mimi nakwambia ulivyoota wewe hivyo.
Sikiliza sasa.
Afu nimeota umeuliwa na wazungu.
Wakati na nimefanyaje?
Umeuliwa na wazungu au nakumbuka.
Wewe mbona Kiswahili chako kinyoke? Nimeuliwa na mbona unasema nimeuliwa na wazungu?
Ah, umeuliwa.
Sasa Kiswahili chako unanyosha vizuri. Nikapita ile kona pap, wazungu wote watano wao chini, akajirusha chini. Wote watano hivi hivi naona mimi naona akasema isiwe swala. Nikafika mbele kwenye gari kuna kitu kinaitwa gia.
Gia.
Nikaikanyaga ile gia. Ndio maana ukiona gari
Kumbe gia.
nikaikanyaga gari likanipeleka mbele. Nikairudisha kwa nyuma. Nikamchukua mzungu wa kwanza nikapitisha mkono hivi kama Sandeo na Bobdeo kwenye picha ile la nani la Wahindi. Nikamchukua mkono nikamrushia ndani. Umeona?
Mwanamke.
Wa kiume walikuwa watano kwambia.
Ah.
Nikarudisha tena nikawachukua wote. Umeona? Nikaweka wote kwenye nani, tukawa tunaendelea hata kwenye safari. Yaani hapo sijasimamisha ni kwamba nisimamishe hapo nishuke niwachukue. Hivyo hivyo. Nipeleka kwa mbele. Simba.
Mama.
Huyu hapa. Ana kwa ana simba hivi.
Nakwambia akakuua. Huyo ndo kumbe ndo wako.
Ndio nilivyomuona simba hivi ndio nikashtuka usingizini. Sasa au ndio naanza kuunganisha matukio au yule simba sasa ndio alining'ata mimi nikafa.
Basi alafu ulivyokuja kule. Wewe kaka itakuwa wewe kesho hapa tukiamka tuangalie kama umleti demu.
Asiwezi kumleta. Mimi habari za mimi mademu wapi na wapi?
Itakuwa ile simba alivyokung'ata basi.
Hamna.
Ukafa. Itakuwa wewe sura umesema sura yako ya kishie.
Hapa tu ndoto zinanizi. Mimi sasa unaona huko.
Kwa hiyo wewe Mungu.
Hapa sigda imetoka tu hapa. Wewe unaona hapa sigda imetoka.
Na mimi nikipaka no, afu nishapata wazo. Unaonaje siku kaka? Ukachukua nini ile pale ile.
Nini?
Mkaa. Tukapaka hapa. Na mimi nikapaka hapa.
Tunakuwa mashauri tempo.
Mimi nataka nikwambie vitu vya maana vya hela.
Alafu wewe usiongee, usipige sasa hivi kelele usiku, watu wamelala. Tutakuja kufukuzwa kwenye hii nyumba. Wewe unapenda kupiga kelele, watu wamelala.
Mimi nataka nikwambie vitu vya hela.
Kuna dili. Eti.
Tukipaka hapa mkaa hivi, na wewe ukipaka, tunaenda pale, tunajifanya tunachangisha sadaka kwenye magari mle. Tunaombea ombea, wewe si unajua zile dua dua za nilio.
Ndio kuna hiyo story hiyo nani konda kwenye nini kwenye gari moja. Hiyo Arusha hiyo. Kaingia jamaa mmoja amevaa miwani, akaanza kuchangisha changisha, yaani apiga piga hivi, watu wakantoa nauli. Shilingi ngapi? Hii hapa. Shilingi ngapi?
Unadhani konda.
Kumbe jamani kipofu. Mwisho wa siku kuna kuja na yule bwana, mbona nauli kachukua? Ndio hiyo sasa nataka kufanya tunakuja tutapigwa.
Tunakimbia.
Alafu wewe niisha kukataza ukilala usilale na visuruali hivi. Kuna bobawa. Oho.
Hivi leo hujajikojolea bado?
Hamna.
Siku hiyo siku yote.
Nishagaacha. Nishaacha.
Usega siku moja mbali najikojolea.
Alafu ukilala ulale hivi.
Hivi. Ila kichwa.
Wewe ukisema ulale milalo mingine huwezi kwenda kuishi Marekani kwa sababu Marekani
Wewe uliwahi kwenda
mimi Marekani si ndio nimejifunza kulala hivi. Kwa sababu Marekani watu muda wote wako macho wanaangalia. Nani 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 amelala vibaya. Ndo kina Pididi kwani umeanzia wapi?
Marekani?
Kulala lala ovyo, kwa hiyo unatakiwa unalala hivi unakaza. Hadi Marekani hadi saa 9 mtu hajalala.
Hivi. Tena kuwezekana unalala huku hujafumba macho, unalala hivi.
Wewe unawapata wale wachezaji? Wachezaji wanalala wamefumba jicho moja hivi. Hapa anakoroma. Wanaliana denge tu hapo. Ukilala macho yote tu. Hey!
Alishtuka.
Ogopa.
Nani yule?
Sasa hii imeisha. Tutakuja episode nyingine.
Twende action.
Vipi?
Kweli dunia imeisha.
Halo wewe, mimi nimeota bonge la ndoto mbaya yani. Yaani nimetoka usingizini nimeota ndoto mbaya kweli yani.
Wewe nipite mimi, nakwambia kweli dunia imeisha.
Na umeota?
Nimeota.
Mbona upo vile vile ulipokuwa umelala? Hujakuwa nasema yote umeota nini? Au kuna vingine umeota huko kwenye nani? Hebu funua tuone.
Nimeota ndoto.
Ah, eh. Ndoto gani?
Yaani huwezi amini kaka.
Eh.
Nimeota umekufa.
Ai. We acha masiara bwana, mimi siwezi kufa. Si huyu hapa mimi naongea. Si mimi kakako hapa nipo nani Haruna?
Yaani bora hata ungekufa. Kwenye msiba wako wamepika dagaa kamba.
Eh.
Bora hata ingekuwa dagaa kamba. Wale dagaa wale ukiwapika wale wanakuangalia, wale wanakudoea macho wale kama umewakosea. Wale dagaa wale wa uchungu.
Oh, dagaa uchungu. Kwenye msiba wangu mimi?
Alafu na ugali wa muhogo.
Ah, we acha masiara bwana wewe. We kweli? Nani kiongozi? Alikuwa nani kiongozi?
Kiongozi alikuwa she nanili yule.
Yupi?
She Kamote.
Oh, bondeni hapa?
Yule pendo.
Mimi ndo kila siku nakwambia, yani mimi huu mtaani mtaa huu watu wananichukia watu. Mimi watu wananichukia. Mimi si kwa sababu nani?
Alafu umeona sasa
Mambo ya nani ya IT yanaweza sana ndio maana watu wananichukia.
kuna jamaa limejitokeza linakudai.
Kwenye msiba hakuna ananidai mimi. Mimi sidaiwi. Sasa ukisikia nani nini, ukisikia nani mdogo Haruna? Yaani ukisikia kufa kufaana ndio hiyo. Kwenye msiba wako mtu akudai lakini anakuja kuongeza kama anakudai.
Na kuna mdada alijitokeza.
Eh.
Yule mkaka sijui eti mgeto ulimleta mdada eti.
Ah, sijaleta mdada mimi.
Kuna basi kuwezekana mbele utaleta. Kuna mdada kajitokeza mkaka.
Eh.
Hiyo. Yule mkaka sijui alinipeleka geto kwake.
Eh.
Anavaa kondomu.
Mimi?
Yaani huwezi amini blaza.
Ah.
Alafu se. Yaani afu anasema kondomu yenyewe
Aindoe. Ah, ya. Ah, basi kudisia. Ah! Wewe watu hujatu nani? Lakini michango vipi?
anasema inakupwepweta.
Aya. Watu hey! Aya, da.
Eti mkasa kondomu zake.
Kasaumu.
Eti.
Michango vipi michango? Kuhusu michango.
Ilikuja basi hata hiyo hela yenyewe 200 tu.
Eh. Ah, kuna deki. No.
Hivi kaka, kwenye msiba wako mimi wakula dagaa mimi. Dagaa wenye bora hata wangeungwa.
Kumbe ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa?
Dagaa wajaungwa.
Hicho ulichokiota huenda kisiwe cha ukweli, kwa sababu sio ukweli. Lakini ungekuwa labda kwa mfano labda wewe unapenda penda kuswali, hiyo ingekuwa labda baadaye ndio ilikuja kuwa hivyo.
Wewe mimi hapa mimi ndo napenda kuswali.
Eh.
Labda baadaye wewe hapo utamleta mdemu.
Hamna, wewe hauna maono yoyote. Yaani hapo tu ni kwa sababu wewe jana kukula nani, kula ugali na maharage pamoja na dagaa, ndio maana umeziotaota dagaa wewe, umeota ndoto za ajabu ajabu.
Itakuwa nayo.
Eh, hivyo vitu sio vya kula usiku. Ugali nani alikwambia ugali unaliwa usiku?
Afu hilo usema nalo neno lakini
Eh, ugali sio kula usiku, ndio hizi ndoto sasa.
na ile ya kuleta demu alafu sijui kondomu inakupepeta hiyo.
Hizo sio zote, hizo zote sizo. Eh, kwa hiyo ulichokiota wewe ni feki. Hicho sio cha kweli, hicho ni feki chote. Nisikize sasa.
Na wewe kumbuka uliniambia umeota ndoto. Umeota ndoto gani?
Mimi sasa ndio balaa. Mimi lakini mimi ukiniangalia wewe niangalie tu vizuri. Mimi nina nani ya kwa ushe.
Alafu sasa kwenye msiba wako, ngoja. Kwenye msiba wako kuna majamani nimeona pembeni wawili wanaongea.
Eh.
Kuna kafara.
Wewe.
Kafara hiyo inatakiwa mtu ambayo amekufa umpididi. Afu watu wanakuja kukupididi wewe.
Ah. Wewe.
Nimeota. Mimi ndo pale nikajitokeza.
Hey. Wewe.
Yaani hicho ndo cha kushangaza zaidi kunishtua.
Hey.
Pale nikajitokeza. Kaka, nimekutasha kupididi.
Amna, uliangalia vibaya.
Mimi nikifa mimi nakuwaga mbishi. Hoja niona. Sasa mimi ni moto, ujue nini? Ni moto kwanza nimepanda kwenye gari. Haya magari ya kusafiria wanyama yale.
Ah, wanaita mbuga za wanyama.
Yale manini.
Umepanda mbuga za wanyama?
Mimi sasa ndo nimeajiriwa pale, mimi ndo dereva. Nimeendesha ile gari, endeshe, endeshe, endeshe. Nibeba wazungu. Mikumi, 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 tukapita hadi Serengeti, tukaingia Serengeti. Ile tunaingia Ngorongoro tu. Pap! Ukifika Ngorongoro, ndio hii si ndo Ngorongoro? Hii, kwa mfano hii ndo Ngorongoro.
Hii hapa ndo Ngorongoro.
Hapa sasa ndo Ngorongoro. Yaani hapa sasa ndo unaingia Ngorongoro. Hapa mkono wa kushoto kama unaonaga vizuri. Unakuwa na mbuga ya wanyama nyingine. Selous.
Seo.
Sasa wakati tunafika pale hapo kuna kuwaga na kona kali mno. Kuna kuwa na makameramani wengi wengi hapo wakula chuma, sijui shida hapa, sijui nani. Pale huyu ukiangalia vizuri.
Kido.
Kila ila siku hizi ashuti. Unachuma?
Kache.
Kalikuwa kadogo. Kalikuwa kadogo mno kale kipindi hicho. Kipindi hicho tunashuti nani zile kula chuma. Kalikuwa kadogo mno, akajui lolote. Sasa wakati nataka kuingia sasa nipige kona kuingia pale nani Ngorongoro sasa. Wale wazungu wasishuke kwenye gari, gari ipo speed.
Itakuwa walikuwa afu mimi nikaota ndoto. Mimi nakwambia ulivyoota wewe hivyo.
Sikiliza sasa.
Afu nimeota umeuliwa na wazungu.
Wakati na nimefanyaje?
Umeuliwa na wazungu au
Wewe mbona Kiswahili chako kinyoke? Nimeuliwa na mbona unasema nimeuliwa na wazungu?
Ah, umeuliwa.
Sasa Kiswahili chako unanyosha vizuri. Nikapita ile kona pap, wazungu wote watano wao chini, wakajirusha chini. Wote watano hivi hivi naona mimi naona, nikasema hali isiwe swala. Nikafika mbele kwenye gari kuna kitu kinaitwa gia.
Gia.
Nikaikanyaga ile gia. Ndio maana ukiona gari
Kumbe gia.
nikaikanyaga gari likanipeleka mbele. Nikairudisha kwa nyuma. Nikamchukua mzungu wa kwanza, nikapitisha mkono hivi kama Sandeo na Bobdeo kwenye picha ile la nani la Wahindi. Nikamchukua mkono nikamrushia ndani. Umeona?
Mwanamke.
So wa kiume walikuwa watano kwambia.
Ah.
Nikarudisha tena, nikachukua wote. Umeona? Nikaweka wote kwenye nani, tukawa tunaendelea hata kwenye safari. Yaani hapo sijasimamisha ile kwamba nisimamishe hapo nishuke niwachukue. Hivyo hivyo. Nipeleka kwa mbele. Simba.
Mama.
Huyu hapa. Ana kwa ana simba hivi.
Nakwambia akakuua. Huyo ndo kumbe ndo wako.
Ndio nilivyomuona simba hivi ndio nikashtuka usingizini. Sasa au ndo naanza kuunganisha matukio au yule simba sasa ndo alining'ata mimi nikafa.
Basi alafu ulivyokuja kule. Wewe kaka itakuwa wewe kesho hapa tukiamka tuangalie kama umleti demu.
Asiwezi kumleta. Mimi habari za mimi na mademu wapi na wapi?
Itakuwa ile simba alivyokung'ata basi.
Hamna.
Ukafa. Itakuwa wewe sura umesema sura yako ya kishehe.
Hapa tu ndoto zinanizi. Mimi sasa unaona humu.
Kwa hiyo wewe Mungu.
Hapa sigda imetoka tu hapa. Wewe unaona hapa sigda imetoka.
Na mimi nikipata afu nishapata wazo.
Ah.
Unaonaje siku kaka? Ukachukua nini ile pale ile mkaa.
Nini?
Tukapaka hapa. Na mimi nikapaka hapa.
Tunakuwa mashauri tempo.
Mimi nataka nikwambie vitu vya maana vya hela.
Alafu wewe usiongee, usipige sasa hivi kelele usiku, watu wamelala. Tutakuja kufukuzwa kwenye hii nyumba. Wewe unapenda kupiga kelele, watu wamelala.
Mimi nataka nikwambie vitu vya hela.
Kuna dili. Eti.
Tukipaka hapa mkaa hivi na wewe ukipaka, tunaenda pale tunajifanya tunachangisha sadaka kwenye magari mle. Tunaombea ombea, wewe si unajua zile dua dua za nilio.
Ah, ndio kuna hiyo story hiyo nani konda kwenye gari moja. Hiyo Arusha hiyo. Kaingia jamaa mmoja amevaa miwani, akaanza kuchangisha changisha. Yaani apiga piga hivi, watu wakantoa nauli. Shilingi ngapi? Hii hapa. Shilingi ngapi?
Unadhani konda.
Kumbe jamani kipofu. Mwisho wa siku kuna kuja na yule bwana, mbona nauli kachukua? Ndio hiyo sasa nataka kufanya, tunakuja tutapigwa.
Tunakimbia.
Alafu wewe niisha kukataza ukilala usilale na visuruali hivi. Kuna bobawa. Oho.
Hivi leo hujajikojolea bado?
Amna, nishagaacha, nishaacha.
Siku hiyo siku yote. Usega siku moja najikojolea.
Alafu ukilala ulale hivi.
Hivi. Ina kitu.
Wewe ukisema ulale milalo mingine huwezi kwenda kuishi Marekani kwa sababu Marekani
Wewe uliwahi kwenda?
mimi Marekani si ndio nimejifunza kulala hivi kwa sababu Marekani watu muda wote wapo macho wanaangalia nani nani nani.
Nani amelala vibaya? Ndo kina Pididi kwani umeanzia wapi?
Marekani.
Kulala lala ovyo, kwa hiyo unatakiwa unalala hivi unakaza. Hadi saa Marekani hadi saa 9 mtu hajalala.
Hivi. Tena kuwezekana unalala huku hujafumba macho, unalala hivi.
Wewe unawapata wale wachezaji? Wachezaji wanalala wamefumba jicho moja hivi. Hapa anakoroma. Wanaliana denge tu hapo. Ukilala macho yote tu. Hey!
Ishtuka.
Ogopa.
Nani yule?
Sasa hii imeisha. Tutakuja episode nyingine.